Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Update kutoka hapa Global TV Online, kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Watu sita raia wa China wakazi wa mtaa wa Sokoine Drive Ilala jijini Dar es Salaam leo Agosti 6 wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka matatu yakiwemo ya kukutwa na ndege aina ya Tausi wa Ikulu, yote yakiwa ya uhujumu uchumi. Wakili wa serikali Salum Msemo akiwasomea hati ya mashtaka, inadaiwa kuwa mnamo Agosti Mosi 2020 maeneo ya mtaa wa Sokoine Drive Ilala jijini Dar es Salaam, washtakiwa wote kwa pamoja wanadaiwa walisimamia genge la uhalifu lililopelekea kupatikana kwa ndege mmoja aina ya Tausi yenye thamani ya dola za Kimarekani 500, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria ya uhujumu uchumi. Katika shtaka la pili na la tatu, washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kupatikana na mali iliyopatikana kinyume na sheria, ambapo inadaiwa mnamo Agosti Mosi katika wilaya Ilala jijini Dar es Salaam, kwa pamoja walikutwa wakiwa na nyara za serikali zilizopatikana kinyume na sheria. Baada ya kuwasomea mashtaka yanayowakabili, wakili Msemo amedai kuwa upelelezi katika shauri hilo haujakamilika na hivyo akaomba tarehe ya kutaja tena. Baada ya kueleza hayo, hakimu aliyesikiliza shauri hilo Richard Kabate amedai kuwa washtakiwa wanaweza kupata dhamana kama iwapo watakidhi vigezo vya kila mmoja kuwa na wadhamini wawili watakaosaini shilingi 500,000 kila mmoja na kuweka hati ya kusafiria. Sharti lingine, washtakiwa wametakiwa kutokutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam bila kuwa na kibali maalum kutoka katika mahakama. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 20 mwaka huu. Washtakiwa wamerudishwa rumande kwa kuwa ilidaiwa hati zao za kusafiriwa kushikiliwa katika kituo cha polisi. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima na kusomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.